Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tujalia pumzi yake. Sasa hivi tumekutana leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kubwa ni kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika na tuko tayari kushindana kesho na mwisho ya yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Salum Kirundo kutoka Max FM na Azam FM. Mwalimu, hongera kwenye michezo yako miwili ya mwisho, timu imekwenda kupata pointi. Miongoni mwa changamoto ambazo huko nyuma ilikuwa ni kuconcede mabao dhidi ya moja kati ya safu bora za ushambuliaji kwenye ligi kesho kwa maana ya Azam, umejiandaa kiasi gani kuhakikisha Simba kwenda tena bila kuconcede au kuruhusu kwenye mazingira ambayo wao watakuwa na faida zaidi kwenye kushinda mchezo?
Asante, shukrani sana. Ni kweli kesho tunacheza na Azam. Azam ni moja ya timu nzuri kwenye ligi yetu. Hata mwendelezo wake ni mzuri. Tunalijua hilo, tunatambua hilo na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yako vizuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Kwa jina naitwa Khalifan, natokea Channel 10 na PMTV. Kocha, kwenye mchezo uliopita mlicheza vizuri, lakini kuna maeneo ambayo mlikuwa mnapitisha hasa nyakati ambazo mlikuwa mkifika kwenye box la timu pinzani, muda mwingi sana kulikuwa kuna upungufu wa wachezaji ambao wanakuwa ndani ya box la mpinzani. Kwenye mchezo huu, kwenye hizo zote mbili za mchezo, tarajia kwamba kuna kipi cha kuboresha. Lakini kitu kingine, kwenye mchezo uliopita, hasa kwenye kipindi cha kwanza, mlionekana kupoteza umiliki kidogo wa eneo la kiungo. Mnaenda kwenye mchezo ambao mnaenda kukutana na mchezaji ambaye ni wachezaji tofauti na wale ambao mmecheza nao kwenye mchezo uliopita. Nini ambacho tunatarajia kuelekea mchezo?
Asante. Siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao una makosa ambayo hayakwepeki, na hiyo ndio sehemu ya mapungufu. Unapokwenda kucheza mechi, baada ya mechi mnapokwenda kufanya postmortem ya mechi yenu, mnaangalia mazuri yenu na mapungufu yenu. Yale mazuri pia ambayo mliyafanya yakawapelekea kupata matokeo mazuri, mtayaongeza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo ambao mlishinda, basi nayo vile vile tena kufanyiwa kazi ili kuona mchezo unaokuja mnafanya vizuri zaidi na mnapunguza mapungufu zaidi ili muwe kwenye sehemu salama siku zote.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Na kocha, hongera kwa maandalizi, lakini kwenye mchezo takriban miwili iliyopita kuna wachezaji wako naweza nikawaita bora kwa maana ya uzoefu na kile ambacho wamekifanya ndani ya Simba walikosa mchezo. Unapoelekea katika mchezo unakuwa na naibu, pengine kama kocha unatamani kuwa na wachezaji wako wale wenye uzoefu na bora zaidi kikosini. Je, tutegemee kuwaona kwenye mchezo wa kesho wa Azam wale waliokuwa na majeraha? Kama sivyo, unawaandaa vipi ya hawa ambao pengine hawana uzoefu sana na mechi ndani ya Simba?
Asante. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana, hauna kificho wala huna sababu ya kuficha. Ni kweli na wachezaji majeruhi, Chama ni majeruhi. Ukiacha majeruhi, ana adhabu ya kutumikia mechi tatu ambazo ya leo ndio itakuwa ya mwisho, lakini anaendelea vizuri. Wa pili Nixon naye ni majeruhi. Wa tatu ni Saido pia ni majeruhi. Wa nne Bakari naye majeruhi, au sio? Onana naye alikuwa majeruhi, ameanza mazoezi jana. Sasa kuja kwenye swali lako la pili, mtawatumia wakina nani? Simba imesajili wachezaji zaidi ya 30 ambao kazi yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yoyote atakayepewa gwanda la Simba kesho atatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba.